Au mji wangu wa Kahama, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio umeongoza Tanzania kwa mapato, lakini pia ndio unaongoza kwa barabara mbovu. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Waziri wa Mipango, hebu nipangie vizuri, kama unaweza kunipa mkoa wa kibarabara utakuwa umenisaidia sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wewe unakusanya pesa nyingi, unafurahia, unanipa zawadi ya ushindi wa mapato, lakini unanichonganisha na wananchi wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wewe umekusanya pesa kwa njia ya mtandao, hupiti barabarani. Kwa sababu mtandao haupiti barabarani Mheshimiwa Mwenyekiti, mtandao unaruka juu. Ungekuwa unapita barabarani na wewe ungeona, lakini sasa hivi mtandao haupiti barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana sana unisaidie sana kwenye swala la barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, vitabu vya Mungu, Biblia, Kurani, hata mila za wenyeji ni vitabu vimetengenezwa ili binadamu waishi, na vimetengenezwa kwa kuzingatia vitu vingi sana. Lakini sisi hapa Mheshimiwa Mwenyekiti tunaleta sheria ya kumwadhibu mtu ambaye hakutenda kosa kulipa faini ya shilingi milioni 15 au kwenda gerezani au vyote viwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara, anayekaa kwenye biashara sio tajiri, anayekaa kwenye biashara ni mfanyakazi. Sasa mfanyakazi hakutoa risiti, unasema utamfunga tajiri. Si matajiri wote utawamalizia gerezani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lakini huyu mnunuzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, anachukuaje mali ambayo haina risiti? Kwa nini na yeye asikamatwe? Kwa sababu mali haina risiti, wewe umetoa hela, hukupewa risiti, unatokaje dukani? Maanake ukikutwa na ile mali, basi ni mali ya wizi. Kama mali haina risiti ni mali ya wizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo matajiri wana branch ngapi Tanzania? Haya, kina Azam, kina Bakhresa, kina nani, wote mtawamalizia gerezani, kwa sababu ana leo ana gari yake iko Ngara, nyingine iko Tabora, mfanyakazi kakorudi. Maanake milioni 15 itamuencourage kila mtu kwenda kumshambulia huyu tajiri. Sasa mimi naweza kuwa gerezani kwa kosa hili, shughuli zangu za biashara zinaendelea. Kwa hiyo mashtaka yatakuwa yananifuata gerezani, itakuwa naongezewa tu miaka kule kule gerezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini? Maanake Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ni kama mchungaji wa mifugo. Haiwezekani mchunga mifugo akawa na hasira dhidi ya mifugo yake. Wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama mifugo ya serikali. Sasa mfugaji gani huwa na hasira, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mchungaji hanaga hasira. Huwezi ukawa na hasira ukafikia kiasi cha kusema kwamba mimi sasa nataka niwaue hawa ng'ombe. Sasa utachunga nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Hali ya biashara, Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya biashara ndio maana wewe unasema hakuna mapato. Ni kweli hakuna pesa. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, maduka yote yamejaa plastiki. Wachina wamechukua zile hela, zimeshaenda nyumbani. Wote humu ndani, waheshimiwa wabunge, ukipata shida unaweza kuuza nini ndani? Wote tunamiliki plastiki, hatumiliki chochote. Hela zimeenda. Haya, bei ya mahindi leo 30,000, utauza gunia ngapi ili wewe serikali upate hela? Kwa hiyo hali ya biashara ni ngumu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Fikiria sana hii suala, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwigulu, wewe mwenyewe una timu ya mpira. Je, mtu akichenga pale bila kutoa tiketi kwenye mpira ukamatwe wewe? Maanake huyu ni mwizi kakuchenga wewe, haiwezekani. Mheshimiwa Bashe ana bucha. Sasa ana bucha mbili. Bucha yake sasa hivi Dar es Salaam mtu katoka bila kachukua nyama bila risiti. Kweli utakuja mkamate Mheshimiwa Bashe humu bungeni? Itawezekana kweli? Na Nzega nayo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, itawezekana kweli? Lazima tufikirie kwamba huyu anayechukua ile nyama bila risiti ndio mwenye kosa. Huyu tajiri anashirikije kwenye huo wizi? Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuiangalie kwa mapana sana. Matajiri kila siku mimi nasema humu wachache mno wazima, wengi wanashinda na vidonge, wanameza vidonge kutwa nzima kwa matatizo makubwa mno. Alikuwepo meneja hapo wa CRDB, mungemuuliza aeleze statement na matatizo alionao wafanya biashara ya mikopo ni makubwa mno. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niliseme kwa sababu umesema naongoza, lakini simu ninazopata kule kwa wafanyabiashara wangu kwamba tumeongoza mapato, halafu tarehe 1 mnaanza kutukamata kwa risiti. Maana watu hawa watafanyiwa uhuni na corruption itakuwa kubwa mno ya utapeli. Hali ya utapeli ni mbaya sana sasa hivi.
Itakuwa ni tatizo. Faini ya trafiki mheshimiwa ni shilingi 30,000, watu hawalipi. Wanampa trafiki shilingi 3,000, wanaendelea mpaka inafanya hawalipi. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lifikirie sana kwa mapana mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la afya mimi naona mara kwa mara najaribu kuliongea sana. Najua nikikwambia dawa hautakubali kuwapa wananchi bure, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna sheria nyingi sana za kikoloni kwenye swala la afya. Leo tuna madaktari zaidi ya 7,000 8,000 waliomaliza hawana ajira, waliostaafu wapo zaidi ya 7,000 8,000, medical assistant wapo, wafamasia wapo. Kwa nini watu hawa Mheshimiwa Mwenyekiti wasipatiwe na wao leseni kama za mganga wa kienyeji kwa 30,000 wafanye shughuli zao? Wafanye shughuli zao mheshimiwa. Wengine wabakiza miaka 8 kustaafu na kazi hajapata, na nyewe mnamdai. Je, mtamdai akiwa amestaafu? Waruhusuni watibu watu. Hali ya mahospitali Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa Bunge, tunaifahamu hali ilivyo. Tuna zahanati zetu zinatibu watu mpaka saa 5 asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka jioni, si ziko tupu? Daktari aweke bango pale kwamba mimi natibu kwa bei hii, ukija hata na mbuzi nitapokea, au kama huna hela ukipona utakuja ufanye kibarua kwangu. Tatizo litakuwa nini? Wananchi watasubiri huyu saa 5, wataacha hii ya kwenu bwana, nyewe malizeni ya kwenu ya serikali, mimi nasubiri ya huyu, ili nikipona kwa huyu nitaenda kufanya kibarua kwenu. Mimi nikifanya kibarua kwa kufanyia matibabu kuna kosa gani Mheshimiwa Mwenyekiti? Maana serikali wewe hutoi bure dawa, waruhusu hawa madaktari, manake wewe ndio uliyewapa degree, waje pale hospitali waweke mabango kwamba mimi natibu kwa gharama hii, nafanya hivi, wewe ndio wafanyie kwenye zahanati zetu, tumezijenga wenyewe. Lakini baada ya saa 4 saa 5 hazina watu ule muda wote, wafanyie hapo. Kama unaweza kutulipa sisi kijijini, si ndio tulijenga sisi, watulipe hiyo hela kama ni kodi, ili kupunguza msongamano. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejaribu kuliongea kwa mapana sana. Maeneo ya kwetu yale ambayo yana watu wengi, watu hali yao ya kimaskini ni mbaya sana. Hatu control bei ya dawa, hatu control bei ya matibabu. Watafanya nini hawa watu Mheshimiwa Mwenyekiti? Ondoeni sheria hizi mbaya za kikoloni Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuna dawa nyingi sana ziko Kenya, ziko Uganda. Kuna chloroquine, nitatoa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti. Chloroquine Kenya na Uganda wanatumia, lakini Tanzania imekataliwa. Sasa mimi najiuliza, ina maana wale mbu wa Uganda walijua hapa ni Mtukula wakastopia hapo wakakataa kuja huku. Walijuaje kwamba hapa ni Uganda? Kwa nini basi wasingekuja chloroquine ikafanya kazi ikafika mpaka Nzega au Kahama, ndio tukasema sasa imekataa? Kweli inawezekana kweli? Na wote tunaamini kabisa chakula salama duniani ni cha buffet, kwa sababu watu wote mnaona. Sasa kama wanatumia Wakenya, wanatumia Waganda, wewe unakataaje chloroquine isifanye kazi? Kwenye corona imetusaidia. Jaribuni kufikiria Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, tunatoka hapa kwenda India kwenda kutibiwa. Je, huwa tunaenda na dawa zetu? Sisi tunatumia dawa za India. Kuna ubaya gani tukanunua dawa za bei rahisi kutoka India? Hawa maskini wakatumia, matajiri wakatumia za bei ghali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka tu kuliongelea hilo kwa mapana sana ili kuwapunguzia maisha ni magumu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Baada ya mchango huo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini nilifikiria kwa makini sana suala la milioni 15. Baada ya mchango huo nakushukuru sana, asante sana.